Sasa neno limetuambia hivi ya kwamba unaweza kumuokoa yule mpagani kwa kumuonyesha matendo mazuri. Sio mpagani wa kanisani. Hawa ndio wanatesa, wanasumbua. Wanamaliza kupiga wake zao, wanaenda kusimama mbele ya umati wa watu wetu wanahubiri, Yesu atakuja, Yesu alienda, Yesu alipanda mlima wa Mizeituni, Yesu alisema leteni watoto wachanga, Yesu alibariki watoto wadogo, Yesu alisema watakao kuwa kama watoto wachanga ndio watakwenda kuwa na ufalme wa Mungu. Wewe ni mfarisayo na kizamiri kinakushuhudia, lakini jana ulilala unampiga mke wako, na kama haukumpiga ulimfanyia vituko vya ajabu, haustahili kuitwa mume. Unakwenda kuziba dhamiri na macho, lakini hautaziba neno la Mungu. Sasa huyu mpagani anaweza kuhubiriwa na matendo yako mama au baba akaokoka, ila kwa sababu Bwana anataka mtu aamue yeye kama wewe, yeye mupatane, kwa sababu Bwana hamkazi mtu. Kwa hiyo Bwana amesema ya kwamba akiondoka aondoke, mwacha aondoke, wala siwe na machungu na maneno mengi juu yake kwamba ye nini na nini. Biblia inasema aondoke. Kama naamua kuachana na wewe, mwacha achane na wewe. Na wewe haufungiki tena. Yule ndugu mume au mke hafungiki, hana kizuizi. Nasikia wengine kifo kitawatenganisha. Ndiyo, hilo ni neno la Mungu. Hapa nalo ni neno la Mungu. Huyu ndugu ambaye kakataliwa na huyo mpagani wake hafungiki. Biblia inamuweka huru. Hata kama hajafa hafungiki tena huyo, kwa sababu ameamua kuondoka, kuachana naye. Lakini Biblia imetuambia tusisahau, akikubali kuishi na wewe na upagani wako, mukipatana ndiyo abakie, wajenge kabisa ndoa. Biblia iko wazi. Sasa kwa sababu hiyo, utajuaje kama kubakia naye anaweza kuokoka? Tena neno la Mungu linatuambia labda anaweza kumzalia matunda, Roho wa Mungu akamtembelea akaokoka. Sasa nimeshangazwa na hilo jambo ambalo Roho wa Mungu aliwahi kunifunulia kwa hizi siku zimepita. Akanionyesha wanandoa hao, akasema huyu hata kama anajinyenyekeza kwa mume wake, anajibembeleza kwa mume wake, anafanya vyote vinavyotakiwa na visivyotakiwa, anaanza kuvifanya na viingilia kati ili tu mume asimponyoke, ili tu ndoa ijengeke. Lakini huyu mume huyu hataokoka, hatabadilika kwa hivi vimatendo vyake vya ugaidi. Hata huyu mke amhubiri hivi kwa haya matendo na amepitiliza, huyu hataokoka. Sasa unasikia? Bwana tusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tunasoma neno ambalo linapatikana katika huyu huyu wa Korinto wa kwanza sura 7 mstari wa 27 inasema hivi: Je, umefungwa kwa mke? Usitake kufunguliwa. Umefunguliwa? Usitafute mke. Sasa unamwacha mke kwamba yeye alikuwa na kufunga. Tunasikia. Sasa Biblia na wewe nakwambia hivi, umefunguliwa, hauko mfungwa tena, lakini na wewe usitafute mke, ubaki single mpaka forever. Utakutana sasa wengine wa baba wanaoa, wanasema huyu mwanamke amenishinda, huyu mwanamke ana tabia mbaya, hanipe heshima, haniabudu, kwa ule wengine usemi, hanifanyii hivi na kile. Anacharuka kesho kutwa anasikia ameunga ndoa na mwingine mwanamke. Anacharuka naenda anaoa mwingine mwanamke. Unasema huyu ni upumbavu umemjaa, ni upuuzi tu anaufanya. Sasa kama ulisema mwanamke ni mubaya, Huyo ambaye amemchukua ni malaika, ni nani, ni nani? Mungu anisamee kutumia hilo jina la malaika. Huyo je, si mwanamke? Umemwacha mwanamke, umemuoa mwingine mwanamke, unafanya nini? Hiyo tu inapita na kuonyesha kwamba una tabia za njia za vichorochoro. Wewe ni mzinzi. Ulikuwa unaficha uzinzi kanisani, sasa unadhihirika. Yaani uliwazini wengi kanisani ukiwa mlokole, lakini sasa Bwana anakudhihirisha, angalieni haya aliyoyaficha muda wa miaka mingi. Ndo sasa unadhihirika hadharani, unaenda kuoa na mwingine mwanamke. Ndo sasa wenye akili zao timamu wanasema huyu alikuwaga mzinzi tangu alikuwa kanisani huyu. Yawezekana huyu hata kama alikuwa ndani yetu eti kwamba ni Mkristo, lakini huyu ndugu alikuwa mzinzi. Haitawezekana wewe unatoka kwa Ukristo pale pale piu unakuwa na mwanamke mwingine. Ulikuwa tu fana wa dini. Ulikuwa ni mshikadini tu. Ulikuwa ni mshindikizaji tu. Sasa Mungu anaku expose. Mungu anakuweka hadharani. Mungu anakuweka waziwazi vimatendo vyako vya giza ulivyovifanya. Huku unajikamatisha neno la Mungu na ulokole. Lakini Mungu anakuexpose, anakuweka hadharani. Yaani hapo umedhihirika kwamba hata kama ulikuwa unatembea na kibiblia na Biblia, lakini ulikuwa mzinzi wa kufa mtu. Ulikuwa unabomoa nyumba za watu kisirisiri. Ulikuwa unawaangusha wadada na wamama kisirisiri. Sasa Mungu anakuexpose na kuweka nje hadharani. Hasa hapo hakuna vya kushangaza, hakuna kitu cha kushangaa wala cha kushangaza. Bali wewe mwenyewe unajiona kwamba umeshangaza, ila Mungu anakuona tu hakuna kitu. Alafu neno la Mungu limetuambia sasa, wewe uliyeacha mke kwamba amekufunga, sasa umejifungua, usitafute mke, ubaki single, ubaki hivyo hivyo na uwe mwaminifu, usiende kwenye njia kando, usiende kwa nyumba ndogo, usiende kwenye vichorochoro. Tunasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza, na hapa ndipo tutakomea. Yohana wa kwanza sura 5 mstari wake wa 16 hadi 21. Neno la Mungu linasema likituambia 16, mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi siyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Amen. Iko dhambi iliyo ya mauti, ya mauti. Sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Sawa, utamuokoa. Unaweza kuonyesha matendo mazuri akaokoka yule ndugu, Mungu akamuokoa. Lakini sasa Yohana wa kwanza 5:16 ametuambia ya kwamba kuna dhambi ingine ni ya mauti. Sasa hiyo hata ufanye nini, hauwezi kuweza kumuombea huyo ndugu eti aokoke, kwa sababu neno limetuambia tutawaombea. Sasa hii ambayo neno la Mungu linatuambia mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba, tunaruhusiwa kuwaombea, na Mungu atawapa nini? Atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Lakini kuna wengine wa baba wanatenda dhambi ya mauti. Sasa hiyo hautabakia eti uko na muombea we, uko na muombea we, uko na muombea. Hiyo dhambi ya mauti itamubeba jehanamu. Hata uombe ufanye na mafungo na vifungo na ufungirize na ufanye, kama ana dhambi ya mauti, hata unaweza kuomba namna gani, haiwezi kumubadilisha maombi yako. Ndilo hili neno Bwana alinionyesha, Roho wa Mungu akanionyesha huyu Hata namtia, nampenda, nafanya pirika pirika, nafanya kila awezayo na asiyo yaweza. Amekuwa kama vile amejisakrifie, amejitoa kafara kwa ajili ya ndoa yake. Lakini huyu baba, huyu mume hata badilika, hata afanye nini huyu mwanamke, hata umupige magoti, hata umufanye nini, anabakia tu ni ule ule, akirudia tu ni mkavu mkavu, ni mkame mkame. Haujawaona watu wa namna hiyo? Sasa Biblia imeshuhudia wazi kwamba sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo dhambi ya mauti. Hautamuokoa, hautamuombea aseme aokolewe. Bwana tusaidie. Tunasoma 21. Tunaendelea kwa 17. Kila lisilo la haki ni dhambi. Tutafikisha 20 na tutaanzia 16 mpaka 21. Tunakuwa kwa 17. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Hiyo ndiyo taombea, lakini ya mauti hapana. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Utasema yeye anaishi kwa ulimwengu gani? Huu huu. Yaani akifanya dhambi anajuta, anajuta kweli. Huyu amezaliwa na Mungu. Kuko watu wanatubu ni kama vile tu kutaka kuridhisha tu, ni hipokrizi tu. Wanatubu kwa unafiki, kwa ujanja. Kuna watu wanatubu lakini wanarudilia matapikio kama mbwa. Lakini Biblia inasema aliye wa Mungu hatendi dhambi. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Atalinda kumkwaza ndugu yake, atalinda kitakachomuumiza ndugu yake au mke wake. Sasa sisi wote ni ndugu katika Kristo Yesu. Ndio maana natumia hilo neno ndugu kuliko kutumia mke. Huyu mtu ambaye ana mbegu ya Mungu ndani yake atajilinda sana na kujiepusha asimkwaze mke wake, asimuumize na kumsononesha mke wake. Atamupenda kwa sababu anayo mbegu ya Mungu ndani yake. Sio wa madini tu, ana mbegu, amezaliwa na Mungu. Huyu ndiye mulokole wa haki ambaye Biblia inamzungumzia, sio hawa wapagani wa kwenye madhehebu, hapana. Ati kwamba haizungumzi kwa ajili ya Mafarisayo wenye sheria za dini, hapana. Inazungumuza huyu ambaye amempokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wake, lakini anaishi kwa ulimwengu huu wa dhambi na ziki na shida, lakini anajilinda asimkwaze mke wake, anajilinda asimtendee mke wake kwa jeuri, anampenda mke wake hata kama atakuwa amekosea kama binadamu, atajinyenyekeza na kuomba msamaha. Wengine wanasema mimi ni mwanaume siwezi kuomba msamaha, na wengine wanasema nitaomba msamaha wa ujanja ujanja. Akiomba kwa ujanja ujanja, anafoka, anatomboka, anaonyesha kasirani. Anasema basi yaishe, yaishe, yaishie hapo. Kwani unataka kuyafanya makubwa? Kwa nini na wewe hautuliage? Adabu, adabu. Ukimwambia mke wako eti hana adabu, mara moja na wewe upite unajiambia kwa nafsi yako, kwa roho yako kwamba na mimi sina upendo. Hilo ndilo jibu takuwa unapita unajijibu wewe mwenyewe, hata kama haulisemi, lakini ninakupatia nalo kama vile Roho aliniongoza. Eti ukiwa unasema mke hana adabu, upite unasema na wewe jibu hapo hapo linainuka, na wewe hauna upendo. Basi neno la Mungu linatuambia ya kwamba ati twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Usiuache mguu wako, yani usiuache mguu wako kwenda matopeni, kwenda kwenye maovu. Usiache roho yako kuzoea dhambi. Usiache roho yako kutenda dhambi. Kuna wengine wanatenda dhambi na kuwa kama vile njoo kwao.
Yaani wao ni wazoefu wa kuanguka kwenye dhambi na anajifariji aseme mimi ndio ulema wangu huu. Huu ndio ulema wangu. Mnielewe tu, hakuna vitu vya kukuelewa. Wewe ni mtu wa kuelekea jehanamu. Bwana Yesu akuokoe tu, kama sivyo utaelekea jehanamu. Mimi sikukatii shauri, sikuhukumu, lakini usipojua kujilinda basi hukumu inakungoja. Maana neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Usipojijua kulinda, usipojua kujitunza na kulinda na kujilinda kitu ambacho kinaweza kumuumiza mke wako, wala sasa wewe haukuzaliwa na Mungu. Yaani unamupachika maziki na mateso ya ajabu. Wewe haujui kujilinda kutokutenda dhambi. Kila dhambi unabugia, kila dhambi na uchafu unabugia. Sasa haujilindi na dhambi, haulindi moyo wako usitende dhambi, haulindi mguu wako usiende kwenye matope, haujilindi kwamba nimetubu lile jana, nisirudilie matapikio kama mbwa, nisitende tena hii dhambi, nisirudi kwenye matope kama nguruwe. Wewe usiyejilinda hivyo, utajua namna utakwenda kuhojiana na Mungu. Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Ukipatia dhambi kasopo, shetani atakuheshimu. Wewe mzinzi, ukiona wazinzi au watu fulani unaanza kucheka kama rofa. Sasa hapo umesema nini? Umewaambia kwamba hapa kuna mteja, kuna client. Kuna clear hapa, clear iko hapa. Sasa jiheshimu na watu watakuheshimu. Sio unajiacha kiolela, kila mtu anakuvaa, kila mtu anakuzoea eti ndio uchangamfu, unasema mambo hovyo, unajishika kama vile kahaba, haujiheshimu eti watakuheshimu. Mwovu atakuogopa kwa sababu anaona kujilinda kumo ndani yako. Na watu waovu wanapoleta mazungumzo ya ukahaba na uzinzi, wakisikia wewe haushikamani nao, unasimama unaenda, watakuita mlokole. Hata kama hawakujua, huyu anaenda, wenzenu walokole hao hawapendagi mambo ya mizaa, hawapendagi mambo ya uzinzi, hawapendagi mambo ya dhambi. Umejilinda, umejitenga. Jitenge na hao. Jitenge na wazinzi na dhambi ya kila namna. Jilinde na yule mwovu hata kugusa. Ndivyo neno la Mungu linasema. 19. Twajua ya kuwa sisi tu wana tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Hasa ukijua kama hii dunia yote inakaa ndani ya huyu, inakaa na huyu mwovu, lakini wewe unayejua kulinda moyo wako, ukijua mimi ni mwana wa Mungu, siwezi kutembelea njia hizi, mwovu atakuhofu, hata kugusa. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue naye, tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Bwana tubariki, Bwana tusaidie, Bwana tuongoze, Bwana awe pamoja nasi. Utajilinda na kuabudu kila mwanadamu. Utajilinda na sanamu, maana ni vingi vinajifanya kama sanamu mbele za wanadamu. Sasa ukiwa umemjua Mungu ambaye alipita katika Yesu Kristo, akaja kutukomboa, akatupatia akili ya kujua huu ndio ukweli, huu ni uongo.
Utamwambia ndugu yako, utamsikia anakuambia mambo ya ulaghai, anakudanganya danganya tu, anafanya unafiki kama wa shetani kwamba bila mimi hauko na Ukristo, umeanguka, umekuwa mpagani, umekuwa nini na nini. Usijue sasa, wapo akili za Mungu zitakwambia huyo ni shetani, hicho ni chombo cha shetani, ingawa ni mume wako, ingawa ni mtu wa karibu nawe. Ukijua shetani alikuja kumjaribu Bwana Yesu, alikuja na neno, nao wanakuambia neno. Ndio maana unaona wa manabii wanakuja na neno la Mungu, lakini wanaligeuza. Wanasema ya kujipatia masilahi zao tu. Hawataki watu waokoke. Ukijua hivyo, utatembea kwa akili. Utajua huyu ndugu kapagawa na pepo, ngoja nimpishe. Kwa sababu neno la Mungu linasema usiwe mwepesi wa kujibu maswali ya upumbavu. Kuna mtu atakwambia sasa wewe unaona kabisa ungali sahihi kwenye wokovu nini na nini bla bla. Yaani anakuambia maneno marefu mengi mengi mengi. Sasa hapo akili za Mungu zitakwambia huyo amepagawa na pepo wachafu. Huyo ni mjumbe wa shetani hata kama anashika Biblia. Unajua shetani utamuona katika ndugu yako. Shetani anajibadilisha kama malaika wa nuru na ni wa giza. Atashindwa sasa kama anajibadilisha hivyo, atashindwa kumuingilia mume wako au mke wako au mtu mwingine? Bwana tusaidie sana. Shetani anaweza kujigeuza kwa watu, akapitia watu na vitu ili akunase wewe mlengwa, wewe ambaye ni mwana wa Mungu. Sasa omba Bwana atupatie akili zitokazo kwa Roho Mtakatifu kwa njia ya Yesu Kristo. Enyi watoto wadogo, ati ile kujilinda tena narudia, kulinda moyo. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Usiwe na Mungu mwingine ila Bwana. Na Bwana tubariki. Shalom. Shalom.